Nimekaa nimezungumza na Sandaland, nilimuita kama mtu wa Kigoma, lakini nilimuita kama mwekezaji. Nilimwambia maneno mawili: tumechoka kunyanyasika, tumechoka kunyoshewa vidole, tumechoka kuambiwa hawa nao. Akanambia DC, DC nasafiri na kwenda kutengeneza jezi zenye viwango. Mtanzania yote akivaa anaweza kwenda kokote, na niwahakikishieni hii jezi hata Ikulu inaingia. Hata Ikulu inaingia, ndio maana tunakwenda kuizindua mbugani. Nia na mazumuni kuonyesha uzalendo, kuna support zitapatikana. Uongo kweli?
Ni kweli.
Mtoto mdogo hana mambo mengi.
Sio tu maduka ya Sandaland, yani jezi zitapatikana Tanzania nzima leo.
Ndio. Sikia kauli hiyo. Tanzania nzima kwa shilingi ngapi?
Leo. Price msemaji atasema.
Atasema.
Lakini Tanzania nzima, Dodoma zitakuwepo, Mwanza zitakuwepo, Arusha zitakuwepo, Kigoma zitakuwepo siku hii ya leo yani.
Mwanza, Kigoma. Ndio. Sikilizeni Sunday. Na leo tupo ndani ya SGR.
Kwa hiyo tumejipanga.
Tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri.
Kibegi nacho mimi ndio nimekabidhiwa.
Kibegi nacho, hii ni dhamana.
Zamana kubwa nimepewa. Jamani, niwahakikishieni Sunderland namna alivyojipanga, msije mkachukua mazoea.
Kabisa.
Huyu mtu kawekeza. Ninaposema kuwekeza kawekeza. Na huu msimu niwaambieni, nawahakikishia. Nawahakikishia. Tusipochukua ubingwa mimi mnipige mawe nife.
DC tuko vizuri?
Niko poa sana mdogo wangu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Msimu wetu Simba Sports Club. Tumeamua. Tumekaa na bodi ya wakurugenzi, tumeamua. Tunarudisha heshima yetu. Kaeni mkao wa kula. Wametuchezea sana, wameshika sharubu sana. Huu ni msimu wetu mdogo wangu.
Msimu wa kuchukua ubingwa.
Usiulize taarabu, huu ni msimu wetu. Ubaya ubwela. Yaani kila alotendea dhambi sisi, kila alotendea dhambi yatamkuta. Umesikia washaanza kuvurugana. Kila alitenda dhambi inakula kwake.
Kwa hiyo zile vurugu ni malipo.
Nakwambiaje? Malipo ni hapa hapa duniani. Ubaya ubwela, tushaamua. Simba tumeinua mapanga. Simba tumeinua mapanga, liwalo na liwe. Liwalo na liwe, ubaya ubwela. Wametuchezea sana. Wametuchezea mwaka huu, iwe mvua iwe jua. Yaani walipokanyaga yao wameka unyayo, sisi tunakanyaga tunaweka unyayo. Liwalo lolote watakalofanya sisi tunafanya. Tumeamua. Tajiri kainua mapanga.
Mo Dewji.
Mo Dewji kainua mapanga juu hivi. Alafu tunakwambia ubaya ubwela. Na tuna jezi kali. Na kwanza kwenye msimu wa jezi, hii jezi haijawahi kuzinduliwa. Yako. Pesa ya Tanzania.
Uzinduzi wa wiki ya Simba Day. Tunafahamu kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndipo ambapo itakwenda kufanyika kilele cha tamasha la Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna matukio mengi ambayo yanakwenda kufanyika Morogoro, uzinduzi wenyewe, lakini pia tukio la uzinduzi wa jezi. Jana tumeona Sandaland ameleta kibegi cha jezi kama ambavyo tulienda Kilimanjaro mlimani, amekileta pale ofisini, bila shaka tunacho kwenye train.
Hiki ni kibegi cha Ubaya Ubwela. Kwa kililetwa jana na kimo kwenye SGR. Kwa hiyo kibegi mwaka jana kilipanda ndege, mwaka huu kimepanda SGR kikielekea Morogoro Mikumi, na tunaamini leo itakapofika saa 10 jezi za mwaka huu au tunazoziita jezi za Ubaya Ubwela zitakuwa zimezinduliwa na zitakuwepo madukani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo hii tunapozungumza, inapofika jioni wanaona jezi zao na wanazinunua mapema kabla ya siku ya Simba Day.
Ubaya ubwela wa jezi bila shaka umechungulia kwenye kibegi na umeona kilichopo. Pengine nini ambacho unaweza kuahidi wa Tanzania lakini pia wana Simba ambao wanatamani kujua hiyo saa 10 ni jezi za aina gani?
Moja ni kwamba zimetengenezwa kwa concept, kwa hiyo sio jezi tu tulioangalia rangi, tumetumia concept. Na unasema concept ni nini? Yaani unatumia kitu ambacho kimekuongoza kwenye kudesign jezi hiyo. Maana yake tumeangalia tunu za klabu ya Simba za umoja, mafanikio yetu, mashabiki wetu kwenye kudevelop concept ya jezi hiyo. Kwa jezi hii itakuwa na vitu kadha vikiashiria zile tunu za mwaka huu tulizoona ni muhimu kuzitumia. Kwa mfano, kuna jezi zina alama ndogo ya, nisiseme hapa ili watu watamani kuziona, nimemezea. Lakini niseme tu ziko rangi tatu, nyeupe, nyekundu na blue. Nzuri sana.
Sawa, tupo ndani ya treni. Hii ni safari ya kuelekea Morogoro. Bila shaka mashabiki wengi wameitikia Pengine mwitikio umekuwaje kwa upande wa Simba, kwa sababu waliokuwepo humu ndani ni wengi, lakini pia watu wanaenjoy, zinachezwa ngoma, zinaimbwa nyimbo za Simba, ikiwa ni ishara ya kwamba watu wanafurahi kinachofanyika.
Kwanza nianze kwa kuomba radhi, na hili ni jambo la muhimu sana. Uungwana ni vitendo, na ushamba sio jambo baya. SGR imetutoa ushamba moja kwenye kufika kwa wakati. Kuna watu wameachwa, lakini zile kuna treni ya saa 3. Lakini radhi kubwa sana ni kwa mashabiki ambao walikuwa wengi kuliko zile tiketi ambazo klabu ilikuwa inazitoa. Klabu ilikuwa imeahidi kutoa tiketi za bure 250, na Ahmed alizungumza kabisa kuomba mashabiki ambao tiketi zilikuwa zimeisha waweze kujinunulia wao wenyewe. Lakini hii haisimamishi umuhimu wa sisi kuomba radhi kwa wale mashabiki ambao wamepata kadhia ya kutokupata tiketi na wengine ambao wameshindwa kusafiri kuungana nasi Morogoro. Lakini haya ndio mapenzi ya klabu ya Simba, na tunaamini safari ijayo tukipanga safari kama hii tutaongeza namba na tutakuwa bora zaidi kwenye namna ya kuweka mpangilio mzuri ili tusiwakwaze mashabiki wetu na wanachama wetu.
Sawa, kuna surprise gani Morogoro? Kwa sababu pia miongoni mwa watu ambao nimewaona station pale ni Alikiba, meneja wake Aidan, lakini pia watu wa Crown.
Crown ni partners wetu wakubwa sana, na tunajua kabisa Alikiba ni kati ya wanamuziki bora sana barani Afrika kama sio duniani, na wote tunakumbuka alichokifanya mwaka jana. Kuna jambo ambalo tutalitangaza katika siku chache zinazokuja, lakini huyu ni mwanamuziki nguli sana, na Alikiba amekuwa karibu sana nasi sisi kama Simba, kwa sababu tukumbuke ni shabiki mkubwa sana wa Simba, na mwaka huu tutegemea surprise kubwa sana ya Ali. Lakini leo hii tunaamini Ali atakuwa kati ya watu wachache watakaoweka historia ya kucheza mpira wa miguu ndani ya mbuga ya Mikumi. Kwa hiyo leo tunaenda
Hiki anachokifanya ni kuonesha namna gani ambavyo siku.